Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
IGP Wambura asisitiza suala la malezi na ulinzi wa mtoto. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillus Wambura amewataka wazazi na walezi nchini kuendelea kuimarisha suala la malezi ya familia kwa kutimiza wajibu wao, hususani malezi na ulinzi wa mtoto. IGP Wambura ametoa kauli hiyo Aprili 14 mwaka 2024 aliposhiriki azimisho la Misa Takatifu Parokia Kuu Kristo Mfalme, Jimbo Katoliki la Moshi, ambapo alisema wazazi wana wajibu wa kuhakikisha mtoto anafikia malengo yake na kuja kulitumikia taifa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Hivyo ikitokea mzazi au mlezi kushindwa kutimiza wajibu huo, ni kosa kubwa analolifanya mbele za Mwenyezi Mungu.
Niseme machache kwa kuwa nimesimama hapa mbele na mimi ni Inspekta Jenerali wa Polisi, mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Mimi ni polisi. Kazi yangu kubwa ni usimamizi wa sheria, kuhakikisha kwamba sheria zote zilizotungwa zinatekelezwa, zinafuatwa. Lakini kazi yetu kubwa sisi polisi ni ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo nitumie nafasi hii ya leo kuwaomba sana wananchi wenzangu wa Tanzania wenzangu, tudumishe amani na usalama wa taifa letu. Amani ya taifa letu ndiyo tunu ya maendeleo na usalama wote mnaouona unaendelea. Kwa hiyo tunaombwa sana tuendelee kudumisha amani tuliyonayo, tusidanganyike kuingia katika chokochoko ya aina yoyote au kuwa vyanzo vya uvunjifu wa amani na utulivu wa taifa letu. Masista waliokuja hapa wameongea kidogo sana kuhusu mama na malezi, ndio kitu walichokuwa wanakimaanisha. Kwetu sisi nafahamu kuna maafisa wetu kwenye ngazi ya kata na sehemu zingine wanaendelea kutoa elimu kuhusu malezi ya mtoto, lakini wanaendelea kutoa elimu kuhusu upendo, mshikamano na ushirikiano katika ngazi ya familia hadi ngazi ya taifa. Tunasema kiini cha uhalifu kipo kwenye familia, na uhalifu huu unaanza kutokana na malezi duni. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu katika ngazi ya familia, twende tukaidumishe upendo, lakini twende tukatoe malezi sahihi kwa watoto wetu. Lakini kwenye ngazi ya familia pia kuna mume na kuna mke, ndipo baadaye kuna watoto hao. Twende tukadumishe upendo katika ndoa zetu, kwa sababu kama ndoa hizi zinafika mahali zinaparaganyika, ndipo pia tunakwenda kupata watoto wa mtaani, tunakwenda kupata wahalifu ambao wanafanya uhalifu si kwa mapenzi yao, lakini kutokana na hali halisi ambayo wanatokea familia wanakutana nayo. Kwa hiyo tukadumishe upendo kwenye familia, twende tukadumishe malezi mema kwenye familia.
Baba Mtakatifu anawaalika watoto katika parokia ya Roma kumgeukia Mungu katika sala. Akizindua shule ya sala pamoja na watoto wanaojiandaa kwa komunyo takatifu ya kwanza, akijibu kwa uhuru maswali kadha wa kadha, huku akihimiza kukumbatia imani yao na kumwongokea Mungu katika sala katika nyakati nzuri na mbaya. Amesema mgeukie Mungu kila wakati na usali kwake hata katika nyakati ngumu sana maishani. Mshukuru kwa imani yako na kila wakati kwa mambo makubwa na madogo pamoja na kile unachokula. Haya ni baadhi ya mapendekezo ambayo Papa Francisco aliyatoa kwa watoto wapatao 200 wanaojiandaa kwa ushirika mtakatifu wa kwanza katika parokia ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney nje kidogo ya Roma. Katika mkutano huo ulijumuisha mazungumzo ya wazi kati ya watoto wadogo, Baba Mtakatifu alitumia takribani saa moja kuzindua shule ya maombi. Mkutano wa Alhamisi ulikuwa wa kwanza kati ya mfululizo mrefu wa mikutano ambayo ni sehemu ya mwaka wa maombi iliyoanza kama matayarisho ya kiroho kwa mwaka wa Yubile wa 2025. Kwa mfululizo huu wa mikutano, Papa alichagua kuanza na watoto. Katika mada mbalimbali zilizozungumziwa na watoto, Papa Francisco alitaka kusisitiza umuhimu wa kusema asante kwa kila kitu, kwa wazazi, marafiki, walimu na makatekista, lakini kwanza kabisa kwa Mungu. Ni muhimu kusema asante kwa kila kitu. Kwa mfano, ukiingia kwenye nyumba ya mtu na usiseme asante, kisha unisamee au usiwasalimie, je, hilo ni jambo zuri? Kwa hiyo Papa alisema neno la kwanza ni asante kwa kuongeza, ili kuonyesha shukrani. Aliwakumbusha kuomba ruhusa inapofaa na kutambua wakati wa kuomba msamaha. Maneno matatu: asante, samahani, samahani. Alisema kuomba hata katika nyakati za giza za maisha. Kiini cha mazungumzo yake na watoto kilikuwa mada ya maombi. Papa alisisitiza isikose kamwe hata katika wakati wa giza wa maisha. Moja ya maswali ya kugusa moyo sana lilikuwa kutoka kwa Alice, ambaye alikuwa akipambana na ugonjwa mwenyewe, ambayo aliuliza, ninawezaje kumshukuru Bwana katika ugonjwa? Baba Mtakatifu alijibu, hata wakati wa giza tunapaswa kumshukuru Bwana kwa sababu anatupa uvumilivu wa kustahimili magumu. Papa Francis kuzuru mataifa manne ya Asia mwezi Septemba. Baba Mtakatifu Francisco atafanya safari ya kitume nchini Indonesia, Papua New Guinea, Timor-Leste na Singapore mnamo Septemba 2 mpaka Septemba 13 mwaka huu 2024. Ofisi ya habari ya Holy See ilitangaza Ijumaa kuwa Papa Francis atazuru mataifa manne ya Asia mapema Septemba. Alikubali mwaliko wa wakuu wa nchi na mamlaka za kanisa mahalia kufanya ile itakayokuwa safari yake ya 43 ya kitume nje ya nchi. Papa amepangwa kuondoka Roma mnamo Septemba 2 na kurejea Septemba 13. Anasafiri kwanza hadi Jakarta, mji mkuu wa Indonesia, ambapo atatua Septemba 3 na kubaki hadi Septemba 6. Kisha Papa Francis atasafiri kuelekea mashariki kutembelea Port Moresby, mji mkuu wa Papua New Guinea, na Vanimo mnamo Septemba 6 mpaka Septemba 9. Kituo chake cha pili kitakuwa Dili, mji mkuu wa Timor-Leste mnamo Septemba 9 mpaka Septemba 11. Kutoka huko Papa atasafiri hadi Singapore kwa ziara ya siku tatu mnamo Septemba 11 mpaka Septemba 13. Kulingana na Holy See Press Office, programu kamili ya safari ya kitume itachapishwa baadaye. Idadi ya Wakatoliki eneo hilo. Papa Francis alitaja kwa mara ya kwanza uwezekano wa kusafiri katika eneo hilo mnamo Disemba 2023. Katika mahojiano na mtangazaji wa Mexico N+, alisema alitarajia kusafiri hadi Polynesia mnamo Agosti na kwa asili yake ya Argentina baadaye mwakani. Kisha Januari 2024, Papa alimwambia mhojiwaji wa gazeti la Italia La Stampa kwamba atatembelea Timor-Leste, Papua New Guinea na Indonesia. Indonesia ndio nchi yenye Waislamu wengi zaidi duniani na Wakatoliki wanafika zaidi ya milioni 8 au asilimia 3.1 ya wakazi wote. Takribani asilimia 32 ya wakazi wa Papua New Guinea ni Wakatoliki ambao ni karibu milioni 2. Timor-Leste ni Wakatoliki wengi wanaohesabu karibu asilimia 96 ya idadi ya watu, kuhesabu zaidi ya watu milioni 1. Wakatoliki wapatao 395,000 wanaishi Singapore, wakiwakilisha karibu asilimia 3 ya watu wote. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 11 Aprili mwaka 2024 amekutana na kuzungumza na wajumbe wa Tume ya Kipapa ya Taaluma ya Biblia mwaka huu. Inapembua tema kuhusu ugonjwa na mateso katika Biblia. Hii ni utafiti unaomuhusu kila binadamu kwani anapokabiliwa na magonjwa, udhaifu na kifo. Hii ni kutokana na asili ya binadamu kujeruhiwa na hivyo kuwepo na mgongano kati ya uovu na maumivu. Umuhimu wa huruma na upendo kwa wagonjwa kama alivyofanya Yesu. Tume ya Kipapa ya Taaluma ya Biblia iliundwa na Papa Leo wa 8 mwaka 1902. Baba Mtakatifu akaipatia tume hii mpya kazi kuu tatu: kukuza masomo ya Biblia miongoni mwa waamini wa Kanisa Katoliki, kupambana na maoni potovu kuhusu maandiko matakatifu kwa njia ya kisayansi, kusoma na kupambua maswali yanayojadiliwa, matatizo na changamoto zinazojitokeza katika uwanja wa Biblia. Miaka kadhaa baadaye, Papa Pio wa 10 kwa barua yake ya kitume Ya tarehe 23 Februari mwaka 1904 alipatia Tume ya Kipapa ya Taaluma ya Biblia kitivo cha kutoa shahada za kitaaluma za uzamili na uzamivu katika masomo ya Biblia. Papa Leo wa 8 na Papa Pio wa 10 walikuwa wametoa kwa Tume ya Kipapa ya Taaluma ya Biblia uwezo wa kutosha kuhusiana na maswali ya kibibilia yaliyokuwa yakijitokeza na mabishano yaliyochochewa na uchunguzi wa kisasa na uchanganuzi. Mnamo tarehe 27 Juni mwaka 1971, katika muktadha wa kazi kubwa ya mageuzi baada ya maridhiano, Mtakatifu Paulo wa Sita kwa barua yake binafsi alianzisha kanuni mpya ya ushirika na utendaji kazi. Tume ya Kipapa ya Taaluma ya Biblia ili kufanya shughuli zake ziweze kuzaa matunda zaidi kwa kanisa na kuendana vyema na hali ya sasa. Waraka huu wa kitume unaashiria mabadiliko makubwa kwa nafasi na mpangilio wa tume.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.